4 Machi mwaka 2019, beki Shomari Kapombe aliruhusiwa kuanza mazoezi mepesi mepesi baada ya kuwa nje kwa muda mrefu. Daktari wa timu ya Simba, hapa namzungumzia Dr. Yasin Gembe, alimruhusu beki huyo kuendelea na programu ndogo ndogo za kimazoezi ili kuendelea kujiimarisha zaidi kiafya. Shomari Kapombe yupo jijini Dar es Salaam akisubiri kuungana na klabu yake ya Simba Sports Club punde tu itakaporejea kutoka Morogoro ambako Simba wameenda kucheza michezo yake ya kiviporo dhidi ya Mbao pamoja na JKT Tanzania. Baada ya kupona majeraha na kuwa fit kabisa, Kapombe alifurahia kurejea kwake na kuahidi kupambana kadri Mungu atakavyomjalia. Kufuatia hatua hiyo, kocha wa Simba Patrick Aussems alisema, namnukuu, "Nafurahi kuona beki wetu Shomari Kapombe kapona na kuwa fit kabisa. Kurejea kwake kutasaidia rotation ya wachezaji ndani ya kikosi chetu pamoja na kuongeza morali katika ushambuliaji, maana Kapombe yupo vizuri sana pia katika upigaji wa krosi kama ilivyo kwa Zana Coulibaly." Patrick Aussems alizidi kusisitiza kwa kusema, Kapombe kabla ya kuumia alikuwa beki wetu tegemeo upande wa kulia, lakini kupona kwake haimaanishi atarejea na kuanza moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Inatakiwa afanye mazoezi kwa juhudi, ajitume na apambane ili aweze kurejea katika ubora wake. Kwa upande wake Shomari Kapombe binafsi alisema anatamani sana kuisaidia timu yake kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kuiwezesha Simba kuingia hatua ya nusu fainali kwa kuitoa TP Mazembe katika klabu bingwa barani Afrika. Beki Shomari Kapombe yupo fit kabisa kuivaa TP Mazembe, lakini itategemea na maamuzi ya kocha Patrick Aussems, aidha amwanzishe Nicholas Gyan, Zana Coulibaly au Shomari Kapombe, maamuzi yote ni yake. Ikumbuke kwamba Kapombe alikuwa nje kwa muda mrefu kufuatia majeraha aliyoyapata kwenye maandalizi ya mechi ya Taifa Stars dhidi ya Lesotho. Kapombe anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Zana Coulibaly ambaye amekuwa akicheza kwa kiwango kizuri sana katika nafasi hiyo. Kurejea kwa Kapombe kutaongeza chachu ya kupambana katika beki ya kulia. Klabu ya Simba itakaporejea Dar, Shomari Kapombe ataungana na klabu yake pamoja na kufanya mazoezi na timu hiyo kwa mara ya kwanza tangu apone majeraha yake. Okay, tunaamini kama Shomari Kapombe atapangwa katika kikosi kitakachoivaa TP Mazembe siku ya Jumamosi hii. Tunaamini atacheza katika kiwango kile kile ambacho tumekizoea, hivyo tuendelee kumwombea na hatimaye TP Mazembe watolewe ya siku ya Jumamosi. Na maoni gani kuhusiana na hili? Basi unaweza ukatuambia maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Swahili Media.